Wachekeshaji wakubwa, labda tuambie kuhusiana na hili. Umeshampata mchekeshaji huyu labda?
Ah, mpaka dakika hii bado nahisi natakiwa kufanya audition.
Okay. Sawa. Tuambie kipindi kigumu ambacho umewahi kupitia kwenye maisha yako.
Hamna.
Kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye mitandao ya kijamii na ilisemekana kwamba kuna clip ambayo sio nzuri ambayo ilikuwa ikikuhusisha wewe, ilipostiwa kwenye mtandao wa Mange Kimambi, na imani pia ulikutana nazo hizi kwenye mitandao ya kijamii. Tuambie ile moment hiyo, kipindi kile unasikia hivi vitu vipo na ilihusisha kwa namna gani ile clip ambayo pia ilipostiwa kwenye mtandao wa Mange Kimambi?
No comment.
Irene, tupe comment yako kuhusiana na movie ya Dodoma so far. Najua umeona movie nyingi sana, labda kuna kitu ambacho pia ni special, labda pengine.
Movie tamu. Iko ina story ya tofauti. Nimeipenda, waigizaji wametenda haki. Ya, nzuri nzuri.
Okay. What the special ambacho tofauti na movie za kibongo bongo ambazo pia zilishawahi kutoka, labda kwenye movie ya Dodoma, kitu ambacho pia ni very special.
Story. Story ni ya mapenzi lakini ina utofauti kidogo. Story za mapenzi ziko nyingi lakini hii ina utofauti kidogo. Kwa hiyo story yake ni kali nzuri. Naipenda.
Ungetamani labda pengine kuwepo kwenye movie ya Dodoma?
Ingetokea ya ni story nzuri, ni movie nzuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni mwigizaji mzuri angewish kuwepo kwenye hiyo movie. Yeah.
Sawa, lugha iliyotumika ni Kiingereza. Kuna namna yoyote ambapo unaona kabisa kuna kila sababu ya movie za kibongo kuhusisha lugha ya Kiingereza ili zifike mbali kwenye mauzo hasa Netflix?
Sisi tunapenda kuongea Kiswahili kwa ajili ya kudumisha lugha yetu na kuitangaza pia. Kwa hiyo lugha sio issue sana. Yeah.
Irene, umekuwa mtu ambaye pia mara nyingi hivi karibuni kama miezi miwili ama miezi mitatu haujaonekana sana kwenye kamera. Hatukuoni ukitoka toka mara nyingi. Kitu gani ambacho kimefanya usitoke toke hivi?
Nahisi niko busy na mambo mengi nafanya.
Busy na nini, movie labda?
Na maisha.
Movie yako labda na vitu kama hivi. Kuna movie labda na
Ya, kuna story tunaandaa kama mnavyojua tuna nani ya Nuru, kwa hiyo kuna zinatakiwa scene nyingine ziendelee. Kwa hiyo bado tuna vitu vingi tunafanya kwa ajili ya kwenda kushoot. Kwa hiyo maandalizi ni mengi. Ndio maana najikuta tunajifungia sana kuandaa kitu kizuri.
kwenye events nyingi ambazo pia mara nyingi huwa tunaenda, lakini pia kwenye event ya Mbosso hivi karibuni Bingo tuliona tulikuwa na ndugu yetu Haji Manara, mara nyingi mnatoka wote, lakini pia leo mmekuja wenyewe. Kitu gani labda Manara yuko busy?
Yeah, na dharura ya kikazi.
Okay.
Na dharura ya kikazi.
Huwa mnakuwa comfortable kweli mnapokuwa mnatoka out kama hivi, labda mnakuja wenyewe?
Yeah, kama unavyotuona.
Ha?
Yeah.
Imekuwa kitu tofauti sana kwa watu ambao pia labda wameolewa na mtu mmoja kupendana kama hivi. Mara nyingi tunaona mnapendana, mnakuwa pamoja.
Ni mambo ya kizamani hayo.
Eh?
Hayo ni mambo ya kizamani.
Kutopendana.
Ehe. Sasa hivi tupo kisasa.
You guys before mliwahi kumeet before hamjawa wake wa mtu mmoja? Ha?
Yeah.
Okay.
Assistant alikuwa kama mke.
Okay. Kuhusiana na movie ya Dodoma, na imani pia mmeshuhudia movie ya Dodoma, wake za Manara mmoja mmoja,
Any comments? Ni nzuri.
ilikuwa nzuri. What the special ambacho pia umekiona labda pengine tofauti na movie zetu za kibongo bongo mara nyingi huwa tunaziona?
Yeah, ni nzuri. Special ni kwamba yani ina quality nzuri, iko vizuri, yani imekaa ki international.
Okay.
Yeah. It's a very nice movie.
Sawa. Any comment kuhusiana na movie labda?
Comment kuhusiana na movie?
Oh my God. Mi nimeipenda tu, nzuri basi natosha.
Okay. Ni vitu gani labda mmeviona tofauti na katika movie za zamani ambazo tumekuwa tukizizoea?
Wamezungumzia sana culture. Culture zetu za Tanzania jinsi ilivyo, nimependa sana.
Yamefanikiwa kiasi kikubwa sana, hongera sana.
Asanteni sana, twashukuru.
Kama producer, zungumzia mafanikio toka tumeanza promo siku ya kwanza kwamba kuna movie inakuja yenye budget kubwa so far mpaka leo, nini cha kuzungumzia?
Kwangu mimi kwanza nataka kuwashukuru, nashukuru Mungu kwanza kwa sababu bila uwezo wake Mwenyezi Mungu hatungeweza kufanya kitu chochote cha kiwango huu. Kwa niaba ya waigizaji walio kwa the movie Dodoma and the producer, the director and the director of photography, I think our greatest accomplishment imekuwa just bringing everybody together, working together, accomplishing something that we haven't done before in East Africa. So I think that's our greatest accomplishment, entertaining people, making people cry, making people laugh. So that has been something we say we accomplished.
Sawa. So far movie imetoka leo. Watu wategemee nini walioko nyumbani ambao wanasubiri, walikuwa wanasikia tu premiere tarehe 29, premiere imefanyika, what next kama producer?
So for me, kazi kubwa kabisa ni kupata deal ya streaming. So right now we are in talks with some of the streaming services. So my hope and my goal is we will stream very soon. Na tukipata hiyo contract, you guys will be the first ones to know. Alafu tutaweza kuambia kila mtu. But within the next month or two.
Sawa. Nilikuwa namuuliza pia Faiza kuhusiana na hii kwamba movie ni Kiingereza, walaji walioko mtaani itakuwaje? Pia kama producer uliwaza nini kwenye hilo pia?
So movie yenyewe tumejaribu kuzungumza Kiswahili, Kiingereza lazima kwa sababu waigizaji wengi wametoka eneo mbalimbali. But kwangu mimi ningetaka sana kuweka caption ya Kiingereza na ya Kiswahili ili tuweze kupata market ya even mbali sana. Kwa hivyo sasa, kwa sababu ya hii premiere, muda ulileta shida kidogo kwa sababu we wanted to perfect everything as far as sound, clarity and picture. Kwa hivyo imechukua muda more than we expected ya ku perfect kila kitu. Kwa hivyo caption ni kitu itakuwa kwa mtu ambaye yoyote ata watch after this. As we speak, captions zinatengenezwa.
Sawa. Zungumza chochote kwa waigizaji wa Tanzania, maanake najua wewe ni producer by the way. Nje ya Dodoma tutategemea mengi zaidi kwa waigizaji wa Tanzania nje ya Faiza ambaye umemhusisha humo ndani na wengine wengine, wapi tuwategemee pia ambao unawaona kwa Tanzania hawa bana watakuja kunifaa?
Kusema ukweli waigizaji ni wengi. Kunazo there are more projects that are coming up. So at this time we're taking a look at who would best fit the character and the role. Alafu also there's a question of location. Are we going to film here in Kenya, in Rwanda, or Marekani? So we're working on those budgets, and once we figure it out, you guys will know who's going to be in the next project.
Tupe hata watatu, kwa sababu tumeona wamekuja wengi sana leo kwenye premiere ya Dodoma.
Wewe unajaribu kunipin, eh? But let me not make a commitment yenye mimi siwezi ku, I like to make a commitment that I can keep. Kwa hivyo nikisema ninaweza taka kufanya kazi na mtu fulani, my hope and my plan, I can meet their budget ama whatever they ask for. Kwa hivyo if I say I want someone, alafu aitishe hela nyingi kuniliko, it becomes a challenge. But I'm open to everyone.
Sawa. Basi tukushukuru, lakini la mwisho zungumzia budget pia, mpaka sasa imefikia kiasi gani?
Kusema ukweli, hatujajumlisha kila kitu. Hivi sasa, last week on Friday, ilibidi niongeze nyimbo ingine moja kutoka Kenya, na imekuwa kazi ngumu sana kupata muziki kutoka kwa wanamuziki wetu hata Kenya, hata hapa Tanzania, mahali popote. Kwa hivyo hiyo imeinflate budget. So in general naweza sema cost ya kuleta kila mtu kutoka nje kumleta hapa kwenda Mafia kuchukua ndege ya hao watu wote, watu 40 walikuwa wameenda Mafia kutoka hapa, so budget iko over 150,000, lakini hatujajumlisha post production. So my fear is the number will be more than what I think. But my prayer is the movie is good enough to get the returns.
Sawa, tukushukuru sana.
Asanteni sana, nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama.